Ni ya kila mwaka na sio ya Wakikuyu peke yake, ni ya kabila zote. Maombi ambayo ilikuwa inafanyika miaka mingi. 1935 ndio kwanza ilisitishwa kidogo na mzungu, lakini baadaye ikarejea kwa sababu kile ambacho Mungu ameanzia lazima kitaenda na kitazidi kuendelea mbele. Kwa hivyo tunafurahia sana theme ama hoja ya leo na kuanga ni kuombea amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Bila amani nchi haiwezi kuendelea. Kwa hivyo one of the main reasons tunaomba ni amani. Kila mmoja ako hapa, ukisimama hizo stop tunasimamanga saba, lazima ukisimama unakumbuka nchi hii kuiombea amani, ili amani idumu, tuwe na upendo na tuweze kuishi pamoja. Bila amani tajiri hana furaha, bila amani maskini hana furaha, na Kenya ni yetu, ni moja, lazima tuwe na amani, na hiyo ndio maana yake tuko hapa leo. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu wakati mtoto wako ameuawa, na ndio babangu amesema hapa ya kwamba mali yenye tuko nayo, ile nguvu yenye tuko naye ni ya watoto wetu. Ukiua watoto inamaanisha sisi tukienda kaburini hatutawacha watu. Kwa hivyo tungetaka sana sana kutuma risala za rambirambi kwa wale ambao wameuliwa watoto kwa ile maandamano ilikuwa ya Gen Z, na pia hizi abductions zinafanyika. Tunaomba tu Mungu mwenyewe aje na atatue hii kesi kwa sababu kuna hii makoti yetu ya Kenya inaweza shindwa na pia the international community wanaweza shindwa kuingia hapa, lakini Mungu mwenyewe ndiye ako na neno la mwisho. Kwa hivyo yale ambayo yamefanyika, mauaji, utekaji nyara, tunayakemea kabisa kwa sababu haifai, ni ya watoto wadogo sana.
Maombi yangu ni kuomba serikali itafutie vijana wetu kazi, ndio vijana wawe na kazi ya kufanya, wawe wakiwa wakisurura hiyo ovyo ovyo. Sasa mimi nataka serikali iangalie watoto wetu na kuwachunga, sio tusikia ati watoto wanaenda na wanauawa kiholela. Wawe wanatafutiwa kazi, wawe wakifanya kazi na wawe wakiendelea na kazi zao, hivyo tu.
Zunguka kutoka hapa Samson kwenda mpaka huko Meru, tuzunguke mpaka Laikipia, tukuja Nyeri, tukiombea serikali yetu ya Kenya, kwa sababu serikali yetu ya Kenya tunaona imegonjeka, na hapo sitaki, lazima iseme hivyo, imegonjeka jana sana. Tunaona vile watu wanashika vijana wadogo, wanaviswa mahali hatujui ni wapi, pengine wanauawa, na ukiona nchi inaanza kuua wa vijana, ujue hiyo nchi tayari imegonjeka. Kama mimi mchungaji naenda kuombea nchi yetu ya Kenya, ningeomba Mungu aiponye, na kama Mungu ataiponya, nitaendelea kuomba huyu Mungu wa babu zetu. Kwa hivyo ningetaka kusema namna hii, kweli kuna Mungu wa Biblia na tunaambiwa kule Israeli alikuwa anapiga miujiza, na hata mimi nikizaliwa nilikuta wazee wakiomba na wakatoa hiyo madhabahu, moshi inatoka inaenda juu, na wakitoa kuomba mvua inanyesha. Kukiwa na shida magonjwa inakwisha. Sasa hii magonjwa imekuwa mingi, lazima tuangalie tuone kama ni dini imetupoteza au ni mzungu ametupoteza. Mimi nataka kufuata Mungu wa babu zangu, akijibu maombi nitafuata huyo. Naombea Kenya na Mungu aibariki, naombea familia mpaka familia yangu na familia zote, sana sana vijana. Hata wazee ninawaombea. Si kama kumekosa wazee wenye busara. Hata siku hizi kizee wakiongea kwa redio wa TV na shangaa huyu ni mzee kweli ameongea. Sababu mzee hastahili kupotosha vijana. Hata rais wetu namwambia abadilike, naongea kwa Kiswahili asikie sasa. Hata yeye ajue akiongea kitu iwe ni ya ukweli. Tangu zamani kutoka wakati wa Kenyatta mpaka Moi. Moi alikuwa akisema utakuwa ndizi kawa ndizi. Huyu rais wetu akiongea leo, kesho anabadilika. Mpaka watu wameshindwa kwani ako na dini mbili. Rais wetu William Ruto kama mchungaji, chunga mdomo wa rais. Rais asomangi makaratasi, rais ni kuongea tu.